أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu, lakini tukiongoza na surati Rum. Na mwanzoni kabisa tumegawanya maneno ya aya hizi za mwanzo katika mafungu matatu. Na wakumbusheni kwamba tuligawanya katika maneno ghulibat, wameshindwa, sayaghlibun, watashinda, lillahi al-amru, amri ya yote hayo ya kushinda na kushindwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio msingi ambao unatuendesha katika mazungumzo yetu. Jana tulizungumza mengi sana na tukatoa mfano ndani ya Qur'ani juu ya neno hasa lililotumika kuzielezea hizo kanuni za Mwenyezi Mungu zinazotawala ulimwengu, na tukaona kwa mujibu wa aya za Qur'ani za mfano kwamba neno sunnatun ndilo lilotumika na wingi wake ni sunanun. Haya ndo tuliyoyaona jana na kwa mifano mwa aya. Lakini tahadhari tuliyoitoa jana ni kwamba katika aya 16 ndani ya Qur'ani zinazotaja neno sunnatun au sunanun, katika aya hizo hazina maana kwamba hizo kanuni au hizo sunna za Mungu zimo ndani ya aya 16 peke yake, bali tuliona mfano wa aya za Qur'ani ambazo zinataja sunan za Mwenyezi Mungu bila kutaja neno sunnatun au sunanun. Ndio tukasema baadhi ya ulamai wanasema hizo sunani za Mwenyezi Mungu zinapatikana takriban katika asilimia 90 au zaidi ya asilimia 90 ya aya za Qur'an. La msingi tu ni kwamba, je, una jicho pevu la kuweza kuona? Je, umevaa miwani ya kukusaidia kuziona? Na tukasema moja katika malengo ya sisi kukaa kikao hiki katika darasa hizi ni kujaribu kuwa na akili tambuzi, wa kuweza kuona hizo sunan za Mwenyezi Mungu hata katika aya ambazo hapajatajwa neno sunnatun au sunan. Kwa hiyo narudia kusema kwamba ni aya 16 zimetaja. Leo ndio umefikia ule muda wa kutaja maana sasa, kwa sababu tulisema tunaandaa mazingira ambayo hata tukitaja zile maana zitaeleweka kwa urahisi hata kwa asiyejua Kiarabu. Kwanza, ukisema neno sunna, Mswahili yoyote yule Muislamu na mara nyingine hata asiyekuwa Muislamu, hili neno sio geni kwake. Kuna sehemu ya maana ya neno sunna ambayo Wengi katika sisi tunafahamu maana yake, kama sio sote. Na kwa hakika hatujatoka nje ya neno sunna ambalo wewe unafahamu maana yake. Sasa tutizame, lau kama ingekuwa tuna haja ya kwenda katika kamusi na kutizama sarufi ya hili neno na unyambuliko wake, basi ingekuwa shughuli yetu, tungeingia katika vichochoro virefu ambavyo pengine wengine wangepotea katika vichochoro hivyo vya lugha. Lakini tuelezee juu juu kadri ya wataalamu walioandika kuhusu hizo sunan za Mwenyezi Mungu namna walivyosema. Na leo si tumechagua wataalamu wawili tu. Mmoja anaitwa Husni Muhammad Al-Attar. Husni Muhammad Al-Attar yeye ameandika kitabu kinajulikana kwa jina As-Sunanul Ilahiyatu wa Harakatun Nahdhati Al-Islamiyya au Al-Insaniya. Kitabu kiko katika mtandao na yoyote katika wanaozungumza Kiarabu anahitajia, nitamforwardia kwa WhatsApp, anaweza kufaidika na kitabu hicho. Husni Al-Attari ameandika kitabu hiki As-Sunanul Ilahiyya wa Harakatun Nahdhatil Insaniya, sunan za kimungu za kiungu na harakati za mwamko wa mwanadamu. Ameoanisha baina hizo sunan na mwamko wa mwanadamu kuyafikia maendeleo. Anasema hivi, as-sunanu fil lugha, katika lugha neno sunan lina maana hii at-tariqa. At-tariqa maana yake njia. Napenda hii maana tuibebe, ndiyo maana ya awali kuliko zote katika lugha ya Kiarabu. Ukisema as-sunnatu maana yake nini kilugha? At-tariqa. Na at-tariqa maana yake nini? Njia. Hii ndio maana ya msingi kabisa katika lugha ya Kiarabu. Na akatoa mfano akasema, Al-Attar anasema yuqalu istaqama fulanun ala sunanin wahidin wasira, husemwa hivi fulani ameshikilia msimamo wake katika njia, yani sunani, katika njia moja na mwenendo. Mwarabu huweza kusema hivyo akitolea mfano wa neno sunna kwa maana ya at-tariqa, yani njia. Lakini pia ameendelea kwa kusema hivi, neno sunna lina maana almithalu, mfano, kwa maana ya kwamba zile aya zinazotaja sunani zina maana kwamba sunani za wale waliotangulia kabla yetu, yani ni mfano wa wale waliotangulia kabla yetu, almithalu. Vile vile sunna kwa maana almanhaju. Manhaj maana yake ni mbinu, kwa Kiingereza wanasema methodology, ni methodolojia. Methodolojia ya kufanya kitu ni mbinu. Katika maana za kilugha za neno sunna, yani mbinu, manhaj. Sunna kwa maana asharia, sheria au tuseme sharia. Sunna kwa maana al-ittiba'u, kufuata. Na sunna kwa maana al-ada, ada. Waswahili wanasema ada. Ada ni mazoea. Yani ikiwa wewe Kiswahili kuna mtu umeamua umpe kila mwezi 20,000, umeamua umpe tu, unamsaidia. Ikichelewa ana haki siku moja kupigia kuulize ile ada yangu vipi? Hiyo ni ada, yani ada ni mazoea ya kitu. Tumeelewana kwamba kinafanywa kwa kurudiwa rudiwa kwa wakati fulani. Kwa hiyo sunna kwa maana ya nini? Ada. Nataka tuzibebe hizi maana kwa sababu vile vitendo vya waliopita vilivyotajwa ndani ya Qur'ani maana yake ni ada, ni kitu kinachojirudia rudia kwa jamii zote, jamii ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Tunaelewana hapo? Kwa maana ya ada vile vile. Na sunna kwa maana ya al-iqtidau, kufuata. Sunna kwa maana al-hukmu wal-qasdu, hukumu ya jambo na makusudiwa katika jambo. Kwa hivyo akatoa mfano, unasema yani sunanu rajuli, suna za mtu, Ni qasduhu wa himmatuhu, ni yale makusudio yake na hamu yake ya kufanya jambo. Hizi zote zimetajwa na Al-Attari kwamba ni maana za kilugha. Tutosheke na hilo. Nadhani tunaelewana mpaka hapo kidogo. Hii ni maana ya kwanza ambayo tukiitizama kwa mtaalamu huyu anayejulikana kwa jina la Al-Attari ametaja. Na nimesema kwamba hatutoenda mbali sana katika kutaja wengine wengi waliosema au kuingia katika kamusi au tuseme vichochoro vya lugha ambavyo tunaweza tukapotea wengi. Kwa hiyo tutaje hizo chache. Naangalia hapa maana nyingine zilizotajwa na mtaalamu mwingine vile vile ambaye yeye pia ameandika kitabu. Kitabu chake kinajulikana kwa jina Fiqhu Sunani Alilahiyya, Fiqhu Sunani Alilahiyya wa Dawruha fil Binai Alhadhari, yani taaluma ya kufahamu sunani za kimungu lakini na mchango wake katika kujenga ustaarabu. Kwa lugha nyingine ni kwamba anaamini kwamba hizo zina mchango mkubwa katika kujenga nini? Ustaarabu wa mwanadamu. Huyu ni katika watu ambao wametaja kwa kirefu sana, na mimi ninadhani kwamba kwa yule anayejua Kiarabu ni vizuri amsome huyu bwana, ana mengi sana anaweza kujifunza. Jina lake anaitwa nani? Adil Abu Zaidi Al-Aisawi. Kitabu kikubwa kidogo, kurasa karibu 400, 300 na 363. Al-Aisawi ametumia kurasa nyingi sana kuelezea tu maana hizi, na kama una hamu sana ya kujua mambo haya utaona raha kusoma kitabu chake, lakini ni yale mambo ambayo sio kila mmoja katika sisi ataelewa, inahitajia wale nukhba, kwa sababu wengi hatufahamu Kiarabu, na sisi tunataka hata asiyejua Kiarabu ajue nini maana ya sunna iliyokusudiwa hapa kwa maana hiyo na sunanu. Lakini amezungumza mambo mengi muhimu ya kisarufi pia. Kwa mfano sunnatun, sunna ambayo ni neno lina nuni yenye shadda. Kwa hivyo hili neno lina nuni mbili, wingi wake ni sunanun. Kwa hivyo msingi na mzizi wa neno hili ni sin, nuni na nuni, kwa maana ya nuni mbili. Tumeelewana? Na hili kila mmoja katika sisi Waislamu anajua shadda ni nini. Ukiona herufi imewekewa shadda katika lugha ya Kiarabu, ina maana kuna herufi mbili pale za namna moja. Kwa mfano mtu akisema madda, pale kuna dali mbili, ule mkazo ule, kuna dali moja imefichwa na kuna dali nyingine iko wazi. Ya kwanza ni sakin na ya pili ni mutaharrik. Sasa asili ya hili neno ni sini, nuni na nuni, nuni mbili. Ananukuu katika kitabu chake bwana huyu Al-Aisawi kwamba anasema sini, nuni na nuni taduru dakhili tariqati wal ada almutrida, ni neno ambalo linazunguka ndani ya maana ya at-tariqa, njia. Ndio ile maana ya kwanza tulosema. Wal ada, na mazoea, ada yenye kuendelea, daiman wa mustamira, ndio asili ya neno hili. Kisha akaendelea kwa kusema, kumnukuu mtu anaitwa Al-Azhariyu, anasema hivi: as-sunnatu fil asli, neno hili sunna katika asli yake, wa huwa tariqun, ni njia, sannahu awailu nnasi, waliopita watu wa mwanzo. Kwa hiyo sunnatu alladhina khalau, yani ni njia waliopita wale waliotangulia, mapito waliopitia kijamii, mapito waliopitia kinafsia, kama tutakavyoona katika nyanja mbalimbali. Bado neno njia at-tariqa linatawala maana ya neno sunna. Nadhani tuko pamoja hapo. Kisha anasema fasara maslakan liman ba'dahum, ikawa sasa ndiyo njia ya wale watakaokuja baada yao. Kwa maana sisi tunaona ile njia waliopita wengine, na sisi inakuwa ni njia Yetu ya kupitia. Ni maana sahihi japo ina maeneo ambayo yana mapungufu. Lakini vile vile anasema wayandariju tahta maana at-tariqa au musamma at-tariqa, chini ya hili neno njia zinakuja maana nyingi nyingine, istimalati shatta, maana ya matumizi tofauti tofauti. Minha asira, mwenendo. Njia alopitia mtu ni mwenendo wake. Alada, mazoea yake katika maisha. Kuna maana sana ya kuelezea hizi maana huko tunapokwenda. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kisha anasema wadhahir anna hadhihi dilalati lughawiyya, na dhahiri kwamba hizi maana ambazo lugha inamaanisha, hizi maana za neno sunna, mithlu litradi, kule hali kuwa ni kitu cha daima na endelevu. Yani sunna inamaanisha sio tu kwamba ni njia aliyopitia aliyetangulia, lakini inaashiria kwamba ni njia ambayo itaendelea kuwa daima na itakuwa ni endelevu. Kisha anasema vile vile watatabo, na kufuatanisha kitu kuwa mutawalia. Waswahili wanasema mutawalia maana yake kuja kimoja baada ya kingine, ukifanya hiki kitaleta hiki, ukifanya hiki kitaleta hiki. Hali ya kuwa ni mutawalia, atatabo. Hii inabebwa katika maana hiyo chini ya neno sunna au at-tariqa. Vile vile waljarayani, na kule kuwa kitu kinakwenda kuwa kina mwendo. Wathabati, na kuwa ni thabiti, hakibadiliki. Ndio ile walan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila, kuwa kimethibiti ni madhubuti, kiko vile vile hakibadiliki. Kwa hiyo njia alopitia ni njia ina sura ile ile, na mtu akipitia hiyo njia matokeo yatakuwa ni kama yale yale. Si kama tunaelewana mpaka hapa? Kwa hiyo wathabati wa adami tahawul, na kutokubadilika. Na akaendelea kuelezea Al-Aisawi huyu amewanukuu watu wengi kina Ibn Taymiyyah na wengine katika kuelezea, lakini na miongoni mwa watu waliowanukuu ni At-Tabatabai kwa insaf, kwamba na yeye amesema nini. Anasema Tabatabai katika kitabu chake hiki pia amemnukuu kwamba na yeye amezungumzia kwamba ikiwa hiyo ndiyo maana ya sunna, Tabatabai anasema hivi: wa huwa anna almurada, na ni kwamba muradi wake kilichokusudiwa alhidayata ila sunani jamii sabiqin, tunaongozwa na Mungu kuzifahamu zile sunani za wale wote waliotangulia, sawaan kanu ala alhaqi au ala albatili, sawa sawa kwamba hao waliotangulia katika mwenendo wao, mapito yao, njia waliopita, walikuwa katika haki au walikuwa katika batil, sio muhimu, bado itaitwa ni sunna. Ndio maana Qur'an anasema sunan alladhina khalau min qablu, kwa maana wale waliotangulia kabla, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, waliofuata haki, wasiofuata haki, bado inaitwa ni sunna, ni sunani, kwa maneno ya At-Tabatabai. Na akaendelea maneno marefu ya At-Tabatabai, lakini hatutaki kuyasoma yote. Ili mradi ametoa maelezo mengi mazuri, na waomba wale wanaotaka kujua zaidi kuhusu hili wasome hicho kitabu, na pia ninacho kamili naweza nikamtumia mtu anayetaka kwa WhatsApp, anayejua Kiarabu akaweza kukisoma. Si tunadokoa tu baadhi ya mambo muhimu. Na katika maelezo aliyoeleza anasema hivi, kachora jedwali zuri sana linatusaidia sisi kuelewa, au tuseme mchoro. Amechora mchoro unaoonyesha kwamba matumizi ya neno sunnatun mara 16 ndani ya Qur'ani yako hivi. Mara 9 Mungu amesema sunnatallahi, Yani amenasibisha hiyo sunna na Allah, kwamba sunna hiyo ni sunna ya nani? Allah. Mara 9 katika mara zote 16. Kisha hizo mara 7 zilizobaki ndio linaingia maneno matumizi ya namna hii, kad khalat min qablikum sunanun. Tumeelewana? Sunanun, Mungu hakuhusishwa moja kwa moja, hii imetumika na sunanu alladhina min qablikum na sunanu man qad arsalna, yani mitume, na sunnatal awwalin, sunna za waliotangulia. Hakuna matumizi zaidi ya hayo. Kwa hiyo sunnatallahi mara 9 Mungu kasema hivyo. Sunnata nini? Man qad khalat min qablikum, sunna za wale waliopita kabla yenu, na sunanu man qad arsalna, mitume, na sunanu alladhina min qablikum, wale waliokuwa kabla yenu, na sunnatal awwalin, sunna za waliotangulia. Hizo mara 7 zilizobaki zimetumika kwa namna hiyo. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa swali litakuja baadaye kwamba hizi ni sunna za Mungu au sunna za wale waliotangulia kabla yetu. Sio kama tunaelewana? Na je, ikiwa ni sunna za waliotangulia kabla yetu, inatoka katika duara kwamba sio za Mungu? Tutalijibu wakati wake ukifikia, na tutafikia katika ile ghulibat sayaghlibuna lillahi al-amru, kwamba haya yote yako mikononi mwa Mungu. Inaweza ikawa wewe ndio umefanya hilo, lakini kufanya kwako kunatawaliwa na nini? Na sunnatullah. Hauwezi ukafanya nje ya duara la kanuni ya Mungu. Lakini amehitimisha baada ya maelezo marefu, ili nisirefushe, kwa maneno mazuri, kwa maana ya kwamba vyovyote utakavyokwenda utagundua kwamba hatimaye sunnatun sunanun, maana inayobebwa tunayokusanya katika maana zote hizi ni maana ya kanunun qawanin, ni kanuni kwa maana ya kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani tuweke kituo kwanza hapo ili tuweze kufafanua zaidi. Sasa sunna unaijua wewe ni maana sahihi. Ukisema jambo hili ni sunna, jambo hili sio sunna, hizi ni katika maana, kwa sababu katika taaluma kuna maana za kitaaluma, na Kiswahili maana ya neno kitaalamu huwa inaitwa istilahi. Na hicho ni Kiswahili pia, na Kiarabu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo maneno mengi yana maana ya lugha na maana ya kiistilahi. Na tutatoa mifano mingi. Kwa mfano neno urari Kiswahili. Urari. Urari maana yake ni uwiano wa vitu. Yaani vitu kuwa vina uwiano. Hiki na hiki vina uwiana. Katika lugha unaitwa nini? Ni urari. Na katika lugha ya kishairi ni uwiano katika beti za kishairi. Tumeelewana? Na katika lugha ya kiuchumi urari una maana tofauti, sio? Ikiwa ni kwenye uchumi, katika mashairi urari una maana yake. Tumeelewana? Kuna vina na mizani. Ule uwiano wa vina na mizani katika mashairi huitwa nini? Urari. Kwa hiyo mshairi akisema urari, elewa maana yake hiyo, uwiano uliopo katika vina na mizani. Lakini mchumi akisimama akasema urari, hana maana ile ya mshairi. Mchumi maana yake ni kwamba ninapofungua biashara yangu, kampuni yangu, alafu gharama za uzalishaji zikawa ni milioni 100 katika kiwanda changu kile, Kisha nikaanza kuuza, ikawa nimekwenda taratibu mpaka nikafikia mahala sasa uzalishaji gharama zake na kule kuuza, nazalisha kwa milioni 100, nauza kwa milioni 100, yani wakati wa faida bado haujafikiwa. Manake faida zinapatikana ikiwa nitazalisha kwa milioni 100 alafu nitapata milioni 300 mathalan, yeah? Pale tunasema sasa kampuni linakwenda napata faida. Lakini katika hatua za kukua nafikia wakati ambapo nazalisha kwa milioni 100 na nikiuza bidhaa zake napata milioni 100. Mchumi anasema kwamba biashara yangu imefikia nini? Urari. Kwa hivyo kila taaluma ina istilahi yake. Ukienda kwetu sasa katika fiqh, kuna maneno yana maana ya kilugha na kuna maneno yana maana ya kisheria, yani kifiqh. Na kila fani ina istilahi zake. Kwa hivyo kuna misamiati ina maana ya kawaida, lakini istilahi ni maana za kifani, za kitaalamu, na kila fani ina istilahi zake. Tumeelewana mpaka hapo, sio? Neno sunna kilugha maana yake ni at-tariqa, na chini ya neno tariqa, njia, kuna maana nyingi, kwa maana ya ada, mwenendo, kwa maana ya zote tulizoelezea hapa tukazitaja. Sasa tutoe mfano ili tuweze kuelewana kabla hatujaingia katika kuelezea maana halisi iliyokusudiwa ya kiistilahi ya Qur'ani juu ya neno sunna. Kwa mfano, kuna sunna ambayo kinyume chake ni nini? Bid'a. Akamwambia hili jambo ni sunna, hili ni bid'a, sio? Nayo ni sunna pia. Hiyo ni istilahi ya nani? Almuhaddithuna, watu wa ilmu alhadith. Kwa hivyo wakikwambia kwamba hiki ni sunna na hiki ni bid'a, maana yake ni nini? Japo kuna mjadala mrefu, si tuko katika kuaridhi tu. Sisi tutasema hivi, sunna maana yake ni qaulu rasuli wa fi'lihi wa taqririhi, ni kauli ya mtume, ni kitendo chake au mahimizo yake. Hajatenda yeye, hajasema yeye, lakini limefanyika mbele yake akalihimiza. Mara nyingine la hakuhimiza, akanyamaza tu, kwa sababu makamu yake ni makamu albayani, anawajibika kubainisha. Waanzalna ilaika dhikra litubayina linnasi. Sasa kwa kuwa makamu yake ni makamu albayani, akinyamaza asibainishe, maana yake karidhika. Kwa hiyo inaitwa kwamba hiyo ni sunna ya mtume pia, lilifanyika mbele yake akanyamaza, au wengine wanasema akanyamaa, hakusema kitu. Tumeelewana mpaka hapo? Hilo nadhani limeeleweka. Maana tuko darasani mabwana. Limeeleweka inshallah. Lakini ifahamike, mtu ukimwambia mtu bid'a hiyo, kisa nini? Mtume hajawahi kufanya. Nani kakuambia kwamba sunna ni lazima mtume afanye? Sio lazima mtume afanye. Kuna yaliyofanywa na wengine mtume akanyamazia, yanaitwa sunna. Lakini suala dogo tu ni kwamba hivi mambo yote yalifanywa mbele ya mtume yote. Kwa hivyo hakuna jipya litakalofanywa ila yaumil qiyama. Tunataka kusema kuna mambo lao yangefanywa leo hii mtume pia angeyanyamazia, lakini hayakufanywa mbele yake. Kwa hiyo msitaki kutufunga tu mkatuambia ni hapa tu, hamna kutoka. Tumeelewana? Inawezekana kabisa kwamba halikuwahi kufanywa mbele yake, wala hakuwahi kulisema mtume, wala yeye mwenyewe hakuwahi kulifanya. Kwa hiyo lazima tuwe na mizani nyingine za kupimia sunna na bid'a, sio hii peke yake. Kwa upande wa kwetu sisi tunasema ni qaulul ma'sumi wa fi'lihi wa taqririhi. Kuna wengine walokwenda zaidi kubainisha vingine zaidi ya hivi vitatu. Ukienda ukisoma kwenye vitabu mbalimbali utaona hawajaishia tu kwenye qaulu, fi'l, taqriri. Lakini sisi hapa hatusomi hayo. Hivyo kuna sunna ambaye kinyume chake ni nini? Bid'a. Hili nalo tunalitumia sana sisi. Hiyo ni istilahi ya hawa watu. Lakini Vile vile kuna sunna ambayo tunaijua sote vile vile, ambayo kinyume chake ni nini? Makruhu. Kwamba jambo hili ni sunna, jambo hili ni makruhu. Nacho ni kitendo ambacho lau mtu akikifanya atalipwa thawabu, asipofanya halaumiwi wala haadhibiwi. Na wacha Mungu hawapuuzi sunna, wanajitahidi kuzifanya. Na nikiwaulizeni nyie, mna mifano mingi, kuna sala za sunna nyingi zote. Hii pia ni katika istilahi ya sheria kwamba kuna sala za faradh, lakini kuna za sunna. Alafu kuna mambo kuyafanya ni haramu, alafu kuna mambo kuyafanya ni makruhu, kwamba hili jambo halipendezi. Na hasa vijana wakishasoma soma, wakishajua makruhi na sunna, anafanya tu. Ukimuuliza anakuambia kwani hukumu yake ni si makruhi? Na unakuta mtu hajasoma dini anaiogopa makruhi, lakini yule alosoma ndio kwa kuwa aishajua hajali makruhi. Chembelecho Mpemba mmoja anasema hii ni makuruhi tu, anasema lakini unamkarihisha nani? Ni kweli ni makuruhi, lakini unamkarihisha nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si manake halipendwi na sheria. Ashari huwa Allah, almusharri huwa Allah. Kama Mungu analichukia japo halina iqabu, ilipaswa muumini aliache. Kwa hivyo kuna sunna hiyo ambayo kinyume chake ni nini? Makruhi. Sasa sisi katika somo letu hili hatukusudii hili wala lile, hatukusudii sunna muqabil albid'a wala sunna muqabil almakruhi, na kuna maelezo mengine marefu hatutaji kuingia sana huko. Sasa istilahi ya Qur'ani sunna kwa maana ya nini? Kwa maana ya kanuni, sunanun alqawanin. Na katika lugha kawaida maana zote za kiistilahi huwa hazitoki katika ile maana ya asli. Hiyo ndio tabia ya lugha. Tumeelewana? Yaani vyovyote utakavyoenda, sunna kinyume chake bida haitoki nje ya maana ya tariqa, njia ukichimbua zaidi. Tumeelewana? Kadhalika sunna kwa maana ya isiyokuwa, yani sunna isiyokuwa faradhi, isiyokuwa makruh, kinyume cha makruhi, haitoki nje ya neno tariqa. Na kanun kwa maana ya principle pia haitoki nje ya at-tariqa. Na kuna mambo mengi kama tulivyosema katika vichochoro vya lugha haihitaji tuzungumze hapa. Miongoni mwa hayo ni kwamba kurudiwa tu herufi, kwa sababu sunna yenye shadda pamerudiwa herufi. Kurudiwa kuna maana yake kilugha, yani hazirudiwi hivi hivi. Kwa hiyo kurudiwa kwa herufi katika neno lolote lile la lugha kunaonyesha kudumu kwa kile kitendo na kuwa kina tabia fulani ya uendelevu, mbali na kuwa ashadda yadullu ala shidda na maana nyingine nyingi. Na kwa hakika huu ndio uimara wa lugha ya Kiarabu. Lakini ukienda katika Kiswahili ukakichambua vile vile ukanyambua, utagundua pia tabia ya lugha hata katika Kiswahili sarufi yake kuna sifa hizo. Na ukisoma kwa undani utagundua Mungu aliposema kwamba moja katika alama zake ni ikhtilafu alsinatikum, ni kweli, kwa sababu lugha haikupangwa mtu akakaa chini akachora draft akasema mazungumzo yatakuwa hivi. Lugha haitengenezwi hivyo, sio? Lugha ni matokeo ya maingiliano ya watu, huzalika. Lakini mbona ina kanuni? Mbona ina mfumo? Mbona ina sarufi ya ajabu? Ni nani aliyeweka nidhamu hiyo? Ndio pale utaambiwa kwamba kutofautiana kwa ndimi zetu nayo ni aya min ayatillah. Sasa anayetaka kupata ladha ya haya kwa undani sana, hasa katika mashekhe, akasome hichi kitabu cha Al-Aisawi kizuri sana, na tunaweza tukampa baada ya darsa. Kwa hivyo tufanye mukhtasari kwamba as-sunna, nimejaribu kuchanganya taarifu za huku na kule nikazalisha taarifu moja. As-sunnatul ilahiyya wameita, lakini tutaita as-sunnatullahi kwa lafzi ya Qur'ani, kwa sababu mara 9 pametajwa neno sunnatallahi. Kwa tuziite ni sunna za Mungu Kwa maana ya kanuni za Mungu au kanuni ya Mungu. Hiya alqawaninu ni zile kanuni, tuchukue maana hii. Hiya alqawaninu, hilo ndo tui la mjadala wote ule. Hiya alqawaninu allati tahkumu, ni kanuni ambazo zinatawala nidhama alhayati, mfumo wa maisha. Nidhama alhayati, mfumo wa maisha kwa ujumla. Kwa hiyo tunazungumza hapa kanuni zinazotawala mfumo wa maisha tunaoishi mimi na nini, na si tu mfumo wa maisha, wal ahyaa, na vilivyokuwa na uhai hapa duniani, fi hadha alkaun, katika ulimwengu huu. Kwa hiyo sisi tunaishi, lakini tunatawaliwa na mfumo. Kuna mfumo unatawala, na ajabu mfumo huu hautawali katika sekta moja tu kama tutakavyoona. Watajri biitradin wa thabatin wa umumin, na unakwenda mfumo huu au sema unatawala biitradi. Alitradu ni daimun wa mustamiru, daima na kwa uendelevu. Mfumo huu uko daima na ni endelevu, una kile wanachosema wazungu sustainability, una uendelevu. Wa thabatin, haubadiliki. Ndio walan tajida lisunnati llahi tabdilan walan tajida lisunnati llahi tahwila. Kwa ijmai ya walioandika kuhusu ilmu hii wanaiita sasa hivi ni kwamba hakuna mabadiliko, namna ni moja, annamat wahid wa umumin, haina ubaguzi vile vile, kuna shumulia. Ndio tukasema kwamba akizifata Muislamu na asiyekuwa Muislamu atafikia katika matokeo mamoja. Hazina ubaguzi wa kiumbe chochote, atakayeingia tu akazifuata zinampa matokeo yale yale, akiwa ni Muislamu au sio Muislamu. Na taaluma hii sasa wanasema ni mpya, vitabu vinaita ilmu sunani au ilmu as-sunnati al-ilahiyya, elimu ya hizo kanuni za kimungu. Watu walioanza kuandika andika, ulimwengu ukawashangaa sana, ukawapa cheo kikubwa sana, ukawaandika katika vitabu. Hasomi mtu mambo ya kijamii wala ya kihistoria ila amsome, hata kama ni mzungu. Ni Ibn Khaldun. Binafsi nakumbuka katika University ya Nairobi, mwalimu lecturer ni Mkristo, anatufundisha kuhusu Ibn Khaldun, namna alivyoweka misingi ya history. Lakini Ibn Khaldun ni nani? Ni mwanafunzi wa Qur'an. Kwa maana yeye kaona mambo akayaibua, ulimwengu ukashangazwa kwamba mambo gani haya. Kwa hiyo katika watu wa kwanza kuanza kuibua, japo sio kwa sura inayozungumzwa sasa hivi, ukisoma vitabu hivyo ndio tunasema kwamba ni inavutia sana kwa mashehe tulokuwa hapa. Kuna vitabu navyo hapa zaidi ya 6-7 katika fani hiyo, anaitaka nitampatia pia kwa WhatsApp, ni soft copy, anaweza kusoma. Sasa maana yake ni kwamba Muislamu anahitajia afahamu, kwa sababu nyingi sana tutazitaja hapa, kanuni ambazo zinatawala maisha ya viumbe vyote. Na ndio pale tunaposema ghulibat sayaghlibuna lillahi al-amru. Katika lillahi al-amru ndio hiyo kwamba hayaendi yoyote yale nje ya kanuni za Mungu. Na hizi kanuni wala sio miujiza, tunazifahamu sote. Na ili tufahamu kwamba sio miujiza, natoa mifano. Tukija kuzungumza huko mbeleni kwamba ili ziwe zina sifati ya ashumulia, lazima ziwe zinacheza katika mawanda manne, tutakuja kuyaona huko mbeleni. Hayo mawanda lau kama yakifuatwa na umma wote ule, lazima umma utangulie, lazima uwe mbele. Tumeelewa? Tumeelewana hapo?
Kwa maana ya kwamba kuna kunasibishwa na Mwenyezi Mungu, kuna kunasibishwa na, yani kuna al-afaq, kuna an-nafsi, kuna al-hidayatu na kuna at-ta'yidi. Haya maneno manne sitaki kuyaelezea, kwa yule anayejua Kiarabu ayashike tu, huko mbele tutakutana. Al-afaq, anga, an-nafsi wa fi anfusikum, la pili hilo, na la tatu al-hidaya, na la nne at-ta'yid. Hivi vitu vinne ni muhimu, na hili la at-ta'yid la mwisho ni muhimu kupita maelezo. Na ulimwengu mwingi hasa wa kimagharibi umeweza kwenda mbali na kushika hatamu ya dunia kwa kushikilia magurudumu mawili tu, al-afaqi wa an-nafsi. Hawakushika gurudumu la tatu na la nne, lile gari likawa madhubuti zaidi. Sasa anasema hilo nalidokeza tu ili tujue tunapokwenda tuna vituo gani. Sasa ili mfahamu kwamba ni ya kawaida, tulisema kwamba vyanzo ni viwili. Wengine wametaja vyanzo vingi. Kwa mfano wametaja kwamba at-tarikh ni moja katika vyanzo vinavyotuelimisha hizo kanuni. Wakasema vile vile mathalan uzoefu. Na ukitizama kwa ujumla uzoefu wa wanadamu ndio unaoingiza historia pia. Na ndio maana tunasema vyanzo ni viwili. Kwanza ni chanzo cha kiuungu, Mungu, aya za Qur'ani, hadithi, vitabu. Hichi ni chanzo cha muhimu sana katika vyanzo vinavyotufundisha hizo kanuni. Sema cha kwanza ni nini? Ni upande wa revelation knowledge, ilmu alwahi. Na wale wote wanaobeba wahi, mitume na vitabu na kuendelea. Hichi ni chanzo cha kwanza. Chanzo cha pili ndi hiyo tunasema tajriba ya mwanadamu, uzoefu wa mwanadamu, kwa lugha ya wenzetu experience. Na wazungu wanasema learning by experience, kwamba experience inafundisha vile vile. Na si mambo ya ajabu. Katizame misemo mingi ya makabila yetu inazungumzia tajriba, inazungumzia nini? Uzoefu, na inazungumzia kanuni. Wamejuaje hizo kanuni? Kwa sababu ya uzoefu katika maisha. Ukiambiwa mtu mzima huyu mzee amekula chumvi nyingi, anaweza kukupa nasaha. Sio kwa sababu amekwenda darasani, kasoma kutokana na maisha. Kuna vitu vimejirudia rudia, ndio tuzungumza katika maana alaada, katika maani zake. Kuna vitu vimejirudia rudia katika maisha mpaka akapata kanuni yeye, kwamba jambo hili likiwa ni alifu likakutana na ba litazalisha ya, na hiyo kanuni haikiukwi. Kwa hiyo yeye ana uzoefu, akikuona unapita mahala bila kujua, anakuambia njia hii lazima uta. Nimezungumza haya nikakumbuka kisa fulani katika moja ya vitabu vimeandika vichekesho, kwamba lilitukia tukio la kutisha sana, alafu wale wanawake waliokuwepo pale, mabinti, mmoja akashika titi lake, mwingine akashika sehemu yake ya baina ya mapaja, mwingine sijui akashika sehemu gani. Kisha mzee baadaye akasema, hawa mabinti unawaona hawa, baada ya huu mshtuko, huyu ananyonyesha huyu, na huyu ni bikra, na huyu ni kadha. Na ilivyotizama ikagundulika kwamba ndo hivyo, na huyu ni mjamzito.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alipouliza kwa nini, akasema kwa sababu kila mmoja ameshika katika eneo ambalo analihofia zaidi. Sasa amejuaje? Ni tajriba. Nakumbuka mwaka 94 tulikuwa kwenye semina kule Mombasa. Wakati tunakunywa chai, kasadifu niko na almarhum Samah Sheikh Abdullah Nasir. Akaniambia hivi, sikiza bwana, mimi nina wake wawili, lakini wewe usioe wake wawili mpaka ufikie umri wangu. Taban sijafata nasaha zake. Yeye wakati ana miaka kama 60 na sikufata taratibu wake, kwa hakika na cha moto pia nilikiona.
Lakini si kwamba ni haramu. Anazungumza tajriba ya kwamba kila umri unapokuwa mtu mzima zaidi, uwezo wa kuhendo familia ya mke mmoja, wawili, watatu, wanne ni mkubwa zaidi. Na vijana ni rahisi sana kugawa talaka, sio kwamba hawawezi, ima achanganyikie au achanganye wengine. Siwazuii muoe, lakini nasema ukitaka kuoa wawili watatu umejiandaa, sio? Ili mradi kuna vyanzo vya tajriba ya mwanadamu. Nimejaribu tu kusema kwamba nitoe mifano tu. Kwa mfano, Mswahili anaposema samaki mkunje angali mbichi, hajaishiwa na aya wala nini. Maana yake ni kwamba nini? Si zina maana nyingi kwamba mwanao ukichelewa kumlea, ukataka kumlea tayari ameshakomaa, humwezi tena. Huo ni mfano mmoja tu, eh? Lakini nakuuliza, ni kweli si kweli? Tajriba inaonyesha vipi? Wataalamu wenyewe wanaonyesha nini? Ule msingi unaowekwa katika umri wa awali wa mtoto, namna gani unaathiri maisha yake yote. Na ni wataalamu wa kisaikolojia, wa kisosiolojia waliokaa wakafanya tafiti. Kwa hivyo Mswahili aliposema vile, amesema kwa tajriba kwamba malezi kuanzia juu utu uzimani yana mtihani sana. Sio kama tunaelewana? Ukisema mwiba unapoingilia ndipo utokapo. Haya ni maneno tu Waswahili wamesema. Walikuwa wanakusudia mwiba tu? Wanakusudia kama kuna matatizo hasa yanayokabili mtu, yanamkabili mtu au kukabili jamii, ukitaka kuyatatua, katafute shina la tatizo, mahali ambapo tatizo limeanzia, pale ndio mahali ambapo utatuzi vile vile unaweza kupatikanwa. Na mara nyingi sisi tunatibu symptoms za tatizo, matokeo ya matatizo. Yaani ni mtu anaumwa, anamwambia daktari, mimi bwana kichwa kinaniuma sana. Kumpa paracetamol au zile painkiller sio tiba, kwa sababu kuumwa na kichwa ni sign Mungu kaiweka tu kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa sawa. Sasa anakupigia kengele kwenye kichwa, wewe ukikiandama kichwa, ile kengele itaendelea tu. Ukakituliza baada ya muda utasikia bado kengele inaendelea, kwa sababu hiyo ni alama tu kaiweka Mungu ya kwamba kuna mahala hapako sawa sawa. Kapatafute pale, ukipatibu hii kengele itaacha kutoa sauti. Kwa hivyo katizame shina na tatizo limeanzia wapi, pale ndipo ambapo utatuzi unaweza ukapatikana. Haya maneno hayakuwa ni tajriba ya maisha, ni tajriba ya maisha yao. Nataka kutoa mifano tu ili tuweze kuelewa hizi kanuni. Kwa mfano, unaposema mtembea bure si sawa na mkaa bure, maana yake ni nini? Maana yake huna kazi wala bazi, lakini ukae chumbani tu ujifungie. Waarabu wanasema fil harakati barakatun, katika kutoka ukaenda kuna jitihada ambazo umezifanya wewe, kwa hivyo kuna baraka utapata. Tumeelewana eh? Lakini hii ni tajriba. Na msemo mwingine unafanana na huu ni ule unaosema mgaagaa na upwa hali wali, kwamba madhali umetoka ukatembea pwani ukazungua, utarudi hata na kijisamaki kidogo. Kwa hivyo hutokula wali mkavu. Na ndio maana kuna wataalamu, kuna mzee mmoja wa Kichaga ameandika kitabu kizuri juu ya cha Kiingereza, misemo na methali za Kichaga na namna zinavyojenga jamii. Lakini kitaalamu utagundua kuna misemo mingi vile vile, kwa sababu haijatoka kwa mtu maasumi. Kuna misemo mingi ambayo inavunja vile vile, haijengi. Na hatutaki kuingia kutoa mifano ya misemo ambayo kimsingi haijengi, inavunja jamii, haina utamaduni mzuri. Hii pia ipo. Tumeelewana eh?
Sasa wanadamu wa kikao hujifunza mambo alafu wakaweka kanuni. Kwa hiyo hii misemo ni kanuni tu ya kimaisha. Ni kanuni, si kanuni. Ni kanuni. Mtaka cha uvunguni sharti ya iname. Huwezi ukakitaka kitu bila kufanya jitihada alafu ukakipata. Lazima uiname ukiendee, yani ufanye jitihada za kukifikia. Hii ni kanuni, ni principle katika maisha, sio? Hii ni mifano michache ambayo nimetaka kuisema tu ili tuelewe kwamba tunachokizungumza hapa sio kitu kigeni. Sasa leo nataka tumalize darasa yetu kwa kutaja nukta 4 za sifa za kanuni za Mungu ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, ndani ya Uislamu. Sifa ya kwanza ni ar-rabbaniya, kwamba zina sifa kuwa zimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Hata huyu ambaye amejua kwamba ili utake upate jambo fulani lazima ufanye kitu fulani, akaweka msemo wa Kiswahili, si yeye aliyeweka ile kanuni, yeye ameigundua tu. Sio kama tunaelewana? Yaani zile kanuni ambazo tumezifahamu tukaziwekea misemo, sio sisi tulioziweka, bali tumefanya jitihada ya kuzitambua tu. Kwa hiyo kuna aliyeziweka ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ar-rabbaniya ni sifa ya kwanza, na Qur'ani inasema lillahi al-amru sunnatallahi na kuendelea. Sifa ya pili athabatu, zina sifa ya kuwa ni thabit, hazibadiliki. Walan tajida lisunnati llahi tabdila walan tajida lisunnati llahi tahwila. Sifa ya tatu al-umum, kuwa zinaenea viumbe vyote, hazihusu kiumbe pasina kiumbe. Kwa lugha nyingine ni adilifu kabisa, atakayefuata atafikia matokeo. Lakini katika hili lazima tulizungumze baadaye kwamba hii shumulia inawezekana kabisa pakawepo na kufuata baadhi ya kanuni ukakosa baadhi ya mambo aliyokusudia Mwenyezi Mungu. Na al-umumi, tukitizama Qur'ani inasema wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnasi, na hizo siku tunazigawa kwa zamu baina ya watu. Neno lilotumika ni annasi, watu, watu wote. Yaumun laka wa yaumun alaika, kuna siku yako na siku nyingine juu yako, ni dhidi yako. Siku zote haziko sawa, siku zote haziko sawa. Kwa hiyo kuna siku ya kupata na kuna siku ya kukosa. Kwa hivyo akiingia mtu katika biashara akadhani biashara ni faida tu, asijue kwamba lazima pawepo na hasara, huyu hajafahamu kanuni za Mwenyezi Mungu. Lazima pawepo na hasara na faida. Ndio maana hata Waislamu walishinda katika Badri, walipokuja katika Uhud wakashindwa. Aya ya kwanza kushuka ya Madina ambayo ilitaja sunna za Mungu ilikuwa inahusu nini? Vita vya Uhud, kwamba Waislamu wameingia katika vita vya Uhud wakashindwa, wakapigwa, akauliwa Hamza na masahaba wengine. Ndio Mungu akateremsha aya katika surati Ali Imran ya 137 inayosema qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, kwamba mjue kuna sunan, kuna yaumun laka wa yaumun alaik. Tumeelewana mpaka hapo? Nukta ya nne katika sifa zake ni al-itrad, na al-itradu ni kuendelea kwa namna ile ile, kwa namna ile ile, kuwa ni daima na inaendelea kwa namna ile ile. Yani wataalamu wanasema mambo yakifanywa kwa namna moja yakawa na matokeo ya namna moja, Ina maana kwamba mwingine yoyote atakayefanya kwa namna ile ile, matokeo yatakuwa ni ya namna ile ile iliyotokea mwanzo. Itirad. Yaani usitarajie kwamba jamii yetu itafanya namna ile ile alafu matokeo yakawa tofauti. Ndio tutakuja kuona katika nukta nne tulizozitaja za nini? Al-afaq wan-nafsi wal-hidaya wat-ta'yidi. Na hasa katika at-ta'yidi tutakuja kuona kwamba wengi wanashindwa kuelewa mkono wa Mungu katika vinavyotendeka. Kwa hiyo ataambia mambo ya kaumu Lut walifanya, mbona si hatuadhibiwi kama walivyoadhibiwa wao? Lilikuwa linawahusu wao tu. Hayo ndio ambayo tutakuja kuyaona. Nadhani mpaka hapa tuko sawa sawa, na haya tuliyoyaweka ni base, ni msingi muhimu sana wa huko tunapokwenda. Katika darasa ijayo tutajifunza kwa nini ni muhimu sana tusome kuhusu hizi sunan za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matarajio yangu ni kwamba haya leo yanatosha, tutaendelea insha Allah kesho. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.